Mtazamaji, matangazo haya unayapata moja kwa moja kupitia tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke. Darubini inaanza sasa. Mimi ni Ben Chumba.
Bila shaka mtazamaji, nami Sarafi Nairobi, mwenzetu wa ishara ni Susan Thuku.
Tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo tunaripoti kwamba wanafunzi sita wamethibitishwa kufariki kufuatia ajali mbaya barabarani iliyohusisha gari la usafiri wa umma na lori kwenye barabara kuu ya Naivasha-Nakuru.
Ripoti zinaonyesha kwamba wanafunzi hao walikuwa wakielekea Nairobi ajali hiyo ilipotokea.
Wanafunzi wengine saba waliopata majeraha kwenye ajali hiyo walikimbizwa katika hospitali ya kaunti ya Naivasha kwa matibabu.
From the fatalities we received, where 5 students lost their lives on the impact of the accident. It happened that this vehicle was trying to overtake a long fleet of vehicles near the Delamere part of the road, when unfortunately another lorry was coming from the Nairobi General direction, and it met head-on, and it was hit on the side and it flew several meters and landed in a ditch. So the survivors were rushed to Naivasha Sub-County Hospital, where they are undergoing treatment with various injuries. 2 are serious because they have been placed in oxygen, but others are responding well to treatment. Otherwise, that's a very unfortunate event which could have been avoided if the drivers... Is it enough?